Hujambo na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie swali au sehemu ya tamthilia, na tamthilia teule ilikuwa ni Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na mwalimu wangu Daktari Timothy Arege. Swali la nne ambalo lilikuwa ni swali la dondoo lilikuwa hivi: lakini nilivyosema, koma, Mungu hamuachi mja wake. Lakini nilivyosema, Mungu hamuachi mja wake. Alafu kuna dukuduku pale. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Swala la dondoo huwa na alama nne. Utatuambia ni nani msemaji, nani msemewa, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia mwanawe Kiwa. Walikuwa nyumbani kwao na walikuwa wanazungumzia kuhusu changamoto walizozipitia wanandoa ambao ni Sara na Yona walipokuwa wakitafuta mwana na Mungu akaweza kuwatunukia wasichana. Naam. Tambua sifa tatu za msemewa. Msemewa ni Kiwa. Mwanzo tunamuona akiwa ni mtu ambaye ni mdadisi. Anasema ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja. Kule kuuliza ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri inaonyesha kwamba yeye ni mdadisi kwa sababu ameuliza swali. Pia tunamuona ni mtu ambaye ni makini. Anasema kwamba nilimuona akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri. Samahani, hapa alikuwa akimzungumzia Kiwa na tunaona kwamba alikuwa amemakinika, he was really observant, na akaweza kuona kwamba Sara alikuwa anaonekana mnyonge japo ni jasiri. Pia ni mwenye busara. Tunaona pale anaposema kweli mwanadamu hulitaka lake hima. Jambo lingine ni katika ukurasa wa 7 ndipo hapo anaposema kwamba kweli mwanadamu hulitaka lake hima. Tutafute zingine. Aha. Pia tunamuona akiwa mcheshi anamwambia mamake, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea, ardhi hiyo ya kulimwa na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni, imeadimika, afadhali wale wadaku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama. Naona mkiwa mcheshi analeta ucheka angalau. Pia tunamuona akiwa ni mtamaduni, hata si mtamaduni, ni mkengeushi. Amegeuka hivi kwamba anasema dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili, haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikira. Haya mama, muone Neema binti Yona, si kifefe tu, lakini chuma cha reli. Hivyo tunaona pale analeta ukengeushi kwamba dunia ya leo imegeuka. Eleza umuhimu wa msemaji, swali la cha. Eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kukuza tamthilia. Unauliza umuhimu wa Dina. Mwanzo ametumika kuendeleza maudhui ya umbea anapozungumza na Kiwa kuhusu maisha ya Yona na Sara. Pia tunaona akiendeleza maudhui Ya ujirani mwema pale anapoitikia wito wa Sara ili aende kumsaidia kupika kwa sababu Sara alikuwa ni mgonjwa. Pia ametumiwa kama kiwakilishi cha watu ambao ni majirani wema, ni rafiki wa dhati. Pia ametumiwa kama kiwakilishi cha watu ambao ni wacha Mungu na hivyo naendeleza maudhui ya dini. Kwa mfano anaposema Mungu hamwachi mja wake, maana ni shahidi wa yote. Pia unaona pale kwingine alikuwa anamwambia Kiwa kwamba nilivyosema Mungu hamwachi mja wake. Tunaona anaendeleza maudhui ya dini. Pia tunaona Dina akiwa anawakilisha watu ambao ni wadadisi katika jamii. Naona akimuuliza Sara kuhusu alivyofika hapa anaposema yeye kweli haoni hali yako? Anamuuliza Sara kuhusiana na desturi kwamba wanaume walikuwa wanaamini kwamba lazima waandaliwe chakula na wakewe badala waingie jikoni hata bila kuzingatia kwamba je, wahisi vizuri au la, kutokana na malezi na makuzi. Haya, pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya mabadiliko pale anapoona kwamba mambo yanaweza kufanywa hata na wanaume, siwe tu ni wanawake. Pia tunamuona akiendeleza maudhui ya busara na hekima pale anaposema kwamba ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo ni nzuri. Pia tunaona anaendeleza maudhui ya kufariji pale anapomwambia Sara, usilie dada, wala huko kuitwa usikutie maanani. Naam. Sijui kama kuna jambo lingine kuhusiana na Hivyo tunaona hayo ndio baadhi ya neno. Pia imetumiwa kuendeleza ploti kutokana na mazungumzo yake na Kiwa, mazungumzo yake na Sara. Hivyo yametumiwa kuendeleza msuko wa tamthilia yenyewe na kumetokea vitushi ambavyo vinaendelea. Ndiposa tunaona hata wanapoongelea kuhusu Neema kuwa na gari. Unaona kwamba tayari tunajuzwa tangu mwanzoni kwamba Neema ana gari. Hivyo kuna vile vitushi ambavyo vimetokana na hilo. Pia tunaona ametumiwa kuendeleza tamthilia au kukuza tamthilia kwa kuwajenga wahusika wengine na kama Sara na Yona. Kwa mfano tunamwona Sara akiwa ni mtu ambaye alikuwa ni mvumilivu pale ambapo anavumilia yale mateso, kusimangwa na kadhalika. Pia tunaona Dina ametumiwa kukuza tamthilia kupitia mbinu za lugha kama vile methali, maswali ya balagha na kadhalika. Swali la da, kwa kurejelea tamthilia nzima, eleza ukweli wa kauli Mungu hamwachi mja wake. Mwanzo tunaona Mungu hamwachi mja wake kwa sababu Sara na Yona wanabarikiwa na mtoto. Jambo lingine, Mungu hamwachi mja wake kwa sababu Neema alipopata ajali bado aliweza kupata msamaria mwema ambaye ni Bunju, pale aliweza kutumia Flying Doctors na akapata usaidizi. Pia Mungu hamwachi mja wake Kwa sababu tunaona Yona na Sara, licha ya kwamba walikuwa na kipato cha chini baada ya Yona kuacha kazi, watoto wao waliweza kusoma. Jambo lingine, Mungu hamwachi mja wake, kwa sababu tunaona watoto wa Yona na Sara, akina Asna, Neema, Salome, wana akili pevu, wameweza kusoma. Hata naambiwa kwamba Salome anasomea ughaibuni. Pia jambo lingine tunaona kwamba Mungu hamwachi mja wake ni pale ambapo Neema anatumiwa ili kusaidia wazazi wake kujenga, kuboresha tu maisha yao, anawaajiria mtu wa kuwasaidia kazi kule nyumbani, anawaletea jiko. Hivyo tunaona kwamba Mungu hamwachi mja wake. Mateso yanakuwa tu ni kwa muda mfupi. Yeah. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako. Please comment hapo chini niweze kujua ni majibu yapi ambayo una akilini mwako. Hadi wakati mwingine, kwa na udha wako Bi Kerubo. Kwaherini.